Huku shughuli ama shule zikifunguliwa rasmi kwa muhula wa kwanza kote nchini, wazazi wanalalamikia gharama ya juu ya vitabu na bidhaa nyingine za elimu. Wazazi wengi wanadai kwamba baadhi ya bidhaa za ziada zinazoitishwa na shule mbalimbali hazifai kwa kuwa hazina manufaa makubwa kwa wanafunzi, ikizingatiwa hali ngumu ya maisha inayowakumba wananchi wengi. Baadhi ya wanafunzi kwenye kaunti ya Mombasa wanaeleza hofu ya kukosa kujiunga na shule ya sekondari ya juu kwa wakati ufaao iwapo wazazi wao watashindwa kununua bidhaa zote zilizoorodheshwa na shule hizo.
Changamoto bado ziko hizo system za goma goma. Alafu sasa upande mwingine mheshimiwa ametusaidia, ametupunguzia gharama kidogo, kutupatia sanduku, blanketi, kitabu, geometrical set, vitu ambavyo vinavyohitajika kule. Upande mwingine ametupunguzia gharama haswa kwa wale wazazi ambao pengine ni single parent.
Tuna gharama nyingi na hii maisha ni ngumu, na wengi wetu wazazi hatuna hela, hatuna kazi. Kwa hivyo tukipata vitu kama hivi huwa tunashukuru zaidi.
It is expected ya kwamba capitation inaweza kupunguzwa, lakini tunaomba tu serikali ijizatiti kuhakikisha ya kwamba, maana hatuna jambo lingine ambalo kama wazazi na kama serikali tunaweza kupatia watoto wetu liwe msingi katika maisha yao. Elimu tu ndio msingi. Kwa hivyo serikali ifanye bidii zote ihakikishe ya kwamba capitation imeongezeka, na pia na sisi kama wazazi na sisi tufanye bidii kuhakikisha ya kwamba gap ambayo itakuwa imebaki tumeweza kukava, watoto wetu wasikae nje ya shule.